Hizi hapa ni Habari Tanzania. Kampuni ya Clouds Media Group imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 390 ikiwa ni ahadi pamoja na fedha taslimu kupitia kampeni yake ya Rudisha Tabasamu Mia Moyo. Ilikuwa na lengo la kusaidia watoto 100 wanaokabiliwa na ugonjwa wa moyo kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Tibashima Edward yeye ameangazia kampeni hiyo na kuandaa taarifa hii hapa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Uungwana si maneno pekee, bali uungwana huambatana na vitendo. Kampuni ya Clouds Media Group imeuishi msemo huo wa wahenga na kuudhihirisha kupitia kampeni yake ya Rudisha Tabasamu Mia Moyo, iliyokuwa na lengo la kusaidia watoto 100 wenye tatizo la moyo kupata matibabu na kurejesha tabasamu katika nyuso zao.
For not, don't worry.
Hakika sasa tabasamu linaelekea kurejea na ndoto zao kufikiwa baada ya wadau wa Clouds Media na Watanzania kwa ujumla kuguswa na kufanikisha kukusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 390 ikiwa ni fedha taslimu na ahadi. Hiyo ikiwa ina maana kuwa watoto zaidi ya 190 wenye tatizo la moyo watapatiwa matibabu.
Tunashukuru Tanzania, tunaushukuru mwamko uliopo. Kiukweli kwa uhakika tumevuka malengo. Tumeongeza kutoka watoto 100, sasa hivi tunahangaika na watoto 150. Nafikiri tumeizungumza hiyo kabla, na hatuna la kusema zaidi ya kuwashukuru Watanzania. Kusema kweli, Watanzania nilisema mwanzo na narudia tena, Watanzania wanahitaji kueleweshwa tu na kuhamasishwa, lakini hakuna taifa la watu mimi naamini wana moyo wa upendo na moyo wa kutoa. Hata kama mtu yuko radhi ajinyime, atajinyima kwa ajili ya kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo nadhani tushukuru Mwenyezi Mungu kuwa Mtanzania, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo tuliokuwa nao, na wote tushukuru kwa niaba ya watoto wote ambao leo wanapata unafuu na kuona nuru mpya ambayo ilikuwa haipo katika macho yao.
Mtoto huyu ni miongoni mwa watoto wenye tatizo la moyo akiwa ameambatana na mama yake ambaye anaeleza namna alivyobaini tatizo la mwanaye.
Kazaliwa tu vizuri, yaani alianza na kifua na miezi 4 kukohoa. Kukohoa nikampeleka hospitali. Yaani vile alivyokuwa anakohoa ndani ya siku moja alikonda tu ghafla. Mpeleka Sinza, Sinza wakanambia haiwezekaniki Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala akakaa kama wiki 2. Mtoto kila akimweka kwenye oksijeni tepumecha haisomi. Ndo tukahamishiwa Muhimbili. Muhimbili ndo akajua mtoto ana matatizo ya moyo, ana pumu, ana pressure, ana pneumonia.
Lakini je, hali ya ugonjwa huo wa moyo ipoje nchini? Daktari bingwa magonjwa ya moyo ya watoto kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete anabainisha.
Takwimu zinazotuonyesha sasa hivi ni kwamba katika kila watoto 100 wanaozaliwa hai, basi mtoto mmoja atazaliwa na tatizo la moyo. Kwa tunasema ni 1% ya watoto wanaozaliwa. Tukitaka kuirahisisha kuielewa vizuri, kwa mfano hapa Dar es Salaam, takwimu wanazotupa wataalamu ni kwamba kwa siku wanaweza kuzaliwa mpaka watoto 600. Kwa ina maana kwa Dar es Salaam peke yake kwa siku moja wanazaliwa watoto 6 wenye matatizo ya moyo.
Watu wa kila rika, kila sekta, kila nyanja wanaguswa na matatizo hayo na kuunga mkono juhudi zilizoanzishwa na Clouds.
Ni ukweli kwamba katika jitihada hizi ambazo zinafanywa na vyombo binafsi kama Clouds, ni muhimu kwetu sisi kama wananchi, kama sehemu ya jamii, pia kwa namna moja nyingine kusaidia kuona effort hizi zinaenziwa, kwa sababu yako mambo ya msingi ambayo unaweza ukafanya leo ambayo wewe unaweza usione kwamba ni muhimu, lakini yako mambo ambayo yanapofanyika ni lazima uunge mkono.
Hakuna namna unaweza ukazuia matumizi ya hela. Unajua, haijalishi ni kubwa au ni ndogo, ni akiba au ni main, unaona, hauwezi kuzuia. Kwa hiyo ukiweza kuitumia katika namna ambayo unaweza utaleta furaha kwa watu wengine, ikagusa maisha ya watu, hata Mwenyezi Mungu anakuona.
Baada ya kukamilika kwa kampeni hiyo, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, anaeleza kinachofuata.
Sisi ni Clouds, tunaendelea kufungulia watu dunia wawe wanachotaka. Tutaendelea na kampeni nyingine kwa sababu changamoto za kimaisha haziwezi kuisha leo, zitaendelea tu. Swala ni kwamba tuendelee kushirikiana, tuendelee kutengeneza ukaribu ili tuweze kufika kwenye malengo ya kujaribu kutengeneza nchi ambayo kidogo ina mapungufu wa changamoto na matatizo.
Hakika tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Kampeni hiyo ya Rudisha Tabasamu Mia Moyo yenye lengo la kusaidia watoto 100 wenye ugonjwa wa moyo, ambayo kwa siku ya leo pekee imevuka lengo na huenda watoto zaidi ya hapo wakatibiwa, inaendelea, na kwa anayeguswa anaweza kutuma mchango wake kupitia akaunti namba ambayo ni 20910000969, benki ya NMB yenye jina Jakaya Kikwete Cardiac Institute.